Shuhudia kwamba kama umepunguka katika hili na hili linapunguka pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuwaambia nini ulimwengu? Nilikuwa nazungumzia habari ya uwakili wa Injili. Labda niulize swali moja dogo sana, na pengine umekutana na hali hiyo. Hivi inakuwaje kwako? Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, umepanda kwenye daladala, pengine umetoka Mbezi kule Tegeta, mmesongamana huko kwenye gari, bahati mbaya sana kondakta akasahau kukudai nauli, inakuwaje? Jambo dogo sana kwamba umepanda daladala kule Tegeta, ni usiku, pengine vurugu za Dar es Salaam tunazifahamu. Kwa bahati mbaya sana kondakta amesahau kukudai nauli. Unapofika mwisho wa kituo chako inakuwaje kwako? Hebu tuzungumze ukweli kuhusu uwakili wa Injili. Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje mpendwa mtu wa Mungu? Na nina hakika wewe ni miongoni mwa wale ambao waliwahi kukutana na mazingira hayo. Mimi ni miongoni mwao pia, kwamba ninasafiri mara nyingine siulizwi nauli, lakini mwisho wa kituo unafanyaje? Unatoa nauli au unasema asante Mungu nimepata ya kwenda kunywa soda? Ndugu zangu wapendwa, kama tunasema sisi ni mawakili wa Injili, na kama kweli ni waaminifu na tunaandaa mapokezi, tunaandaa utajiri wa kule tunakokwenda, hakika tunapaswa kufika mwisho wa kituo umpe konda nauli yake. Ni mfano mdogo sana, si amesahau. Kama kweli wewe ni wakili wa Injili na hakika unaandaa mapokezi ya kule unakokwenda, unaandaa utajiri wa kule unakokwenda, hakika utafika mwisho wa kituo umpe konda nauli yake. Huo ndio uwakili wa mtu aliyebatizwa. Sio kusema leo nimepata ya kwenda kunywa soda. Kwani uliomba lifti? Inakuwaje mtu wa Mungu? Inakuwaje unapokutana na mambo ya siri kama yale Yusufu aliyokutana nayo? Maana lile jambo ambalo Yusufu alikutana nalo lilikuwa ni jambo la siri, lilikuwa ni jambo la watu wawili, na alikuwa anashawishiwa kutenda dhambi, lakini akasimama imara. Inakuwaje pale ofisini kwako unakofanya kazi, kwenye biashara yako unakofanya kazi, pengine ulitakiwa kurudisha change na baadaye ukakuta kwamba yule aliyekupa fedha zako kumrudishia, inakuwaje? Nimekuambia tunatakiwa tuutumie wakati tulio nao kuandaa mapokezi mazuri kule tunakokwenda. Tunatakiwa tutumie nafasi, fursa tulizo nazo kuandaa mapokezi na utajiri wa kule tunakokwenda. Mambo madogo madogo kama hayo yanapotokea kwako, inakuwaje? Kama kweli sisi ni mawakili na tunajiandaa kwa mapokezi makubwa tule tunakokwenda, kondakta anaposahau nauli yake, nitafika mwisho wa kituo nimwambie, ndugu, ninawiwa kwako shilingi 200 au shilingi 500 kulingana na nilivyosafiri. Kama mwenzangu nimekwenda kununua kwake, pengine akanirushia chenji zaidi ya kile nilichowiwa, ninapaswa kurudi kwake na kumwambia, ndugu, ulinirudishia nisichostahili, chukua kilicho cha kwako. Unaandaa utajiri wa mbinguni. Huu utajiri unaopokea hapa kwa kubaki na chenji ya mtu au nauli ya 500 ya mtu, unaandaa utajiri wa sasa hivi, unajifungia mlango kule unakokwenda. Shika jirani yako mkono, mwambie hapo vipi? Vipi nauli hapo? Vipi nauli hapo, mpendwa mtu wa Mungu? Yesu atarudi ghafla. Yesu atarudi ghafla kwa ajili ya kanisa lake. Atahukumu kulingana na uaminifu, kwamba ulikuwa mwaminifu kiasi gani hata pale mwenzako aliposahau. Ulitumiaje ile fursa kumkumbusha kwamba ndugu, umesahau. Atahukumu kulingana na uaminifu tulioonyesha katika huduma zetu kwake. Yesu atahukumu waumini kulingana na kazi zao. Kazi ya kila mtu itajaribiwa. Tutapokea zawadi au kupata hasara. Hakuna asiyekuwa na kitu, kwani kazi ya kila mtu itajaribiwa. Shika jirani yako mkono, mwambie kazi ya kila mtu itajaribiwa. Kazi ya kila mtu itajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani pengine uliwahi kusikia pia mfano huu. Kulikuwa na vipofu wawili, kipofu mmoja mnyenyekevu na kipofu mmoja ni kipofu mkorofi. Sasa ikatokea kwamba hawa vipofu wamekutana katika mkutano wa Injili. Yule aliyekuwa anahudumu kwenye ule mkutano akahubiri, na saa ya maombi ilipofika akaalika wote wanaohitaji maombi waje kwenye eneo la maombi. Wale vipofu walikuwa ni miongoni mwa wale waliojitokeza. Lakini yule kipofu mkorofi, kila yule mhubiri alipokuwa anaomba, "E Mungu wasaidie na hawa vipofu, E Mungu msaidie kila mtu na hitaji lake," yule kipofu mkorofi akawa anasema, nimeombewa siku nyingi sana, hakuna kitu hapa, hakuna kitu hapa. Lakini yule kipofu mnyenyekevu akawa anasema, E Mungu naomba muujiza wangu, E Mungu naomba muujiza wangu. Kwa sababu yule kipofu mkorofi, yule kipofu mnyenyekevu alikuwa anaomba muujiza wake. Mungu kwa rehema zake akatenda muujiza, yule kipofu akaweza kupata macho akaona. Lakini ili Mungu aweze kujidhihirisha kwamba yeye ni mwenye nguvu, pamoja na ukorofi wa yule kipofu mkorofi, akapitisha rehema zake na yule kipofu mkorofi, na yeye akapata rehema ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule kipofu mnyenyekevu alipokuwa amepata kuona, akaendelea kumshangilia Mungu kwamba mimi nilikuwa nahudhuria kwenye ibada lakini siwaoni wenzangu. Kumbe wenzangu wanafanana hivi, na mchungaji anafanana hivi, na wahubiri wa mikutano ya Injili wanafanana hivi. Kwa hiyo akaendelea kumtukuza Mungu katika maisha yake kwa ule muujiza ambao Mungu alimtendea. Yule kipofu mkorofi akasema, aha, kumbe pombe niliyokuwa nanyweshwa kabla sijaona inafanana hivi. Akaendelea na mambo yake. Kumbe wale watu ambao nilikuwa na watukana wanafanana hivi. Akaendelea na mambo yake ya ukorofi. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Siku moja katika kunywa kwake na katika kebehi hiyo na katika dharau hiyo, macho yake yakang'ofoka kutoka yaliko, yakadondoka kwenye kile chombo alichokuwa ameweka pombe. Kwa sababu ya ukorofi wake hakumbuki kwamba ametendewa rehema, akaendelea na ukorofi wake. Sababu ya ukorofi wake, siku moja yale macho yaling'ofoka kutoka mahali yalikokuwa, yakatumbukia kwenye kile chombo, ukawa ndio mwisho wa kuona kwake. Sasa akaanza kupita kwa watumishi wa Mungu, niombeeni, niombeeni, niombeeni. Lakini milango ilikuwa imekwisha kufungwa, maana rehema ya Mungu kwake milango ilikuwa imefungwa. Umehubiriwa sana mtu wa Mungu, na hata leo umehubiriwa, na kila siku unaendelea kuhubiriwa. Unautumiaje uhai ulio nao? Maana hiyo ni fursa umepewa, ni neema tu. Unautumiaje mwili ulio nao? Maana hiyo umepewa ni neema tu. Unatumiaje wakati? Unatumiaje fursa na nafasi ulio nayo pale nyumbani na majirani zako? Maana Yusufu yeye alisimama kuwashuhudia Wamisri kwamba anamwamini Mungu aliye hai. Je, yale maisha unayoyaishi wewe ni wakili katika hatua zake. Umefundishwa kipa imara, umetoka Sunday school ukafundishwa kipa imara, ukafundishwa amri zote, umeendelea kuhubiriwa miaka yote. Hatua za uchumba zinajulikana kama ilivyo hapa, ilivyoonekana hapa kwamba kuna kwenda kwa wazazi, kuna kwenda mbele ya kanisa, na baadaye kwenda kwenye hatua zingine za ndoa yenyewe. Unautumiaje uhai ulio nao? Unautumiaje wakati uliopewa na vyote ulivyopewa? Tukumbuke ule mfano wa ile nauli ya daladala ambayo mara nyingine pengine huwa tunaona tumefaidika. Tukumbuke habari za zile chenji ambazo pengine tukirudishiwa za ziada au tukilipwa ziada huwa tunaona tumefaidika. Tutumie wakati tulio nao, tutumie mwili tulio nao, tutumie uhai tulio nao kuushuhudia ulimwengu kwa habari ya kile tunachokiamini, kuandaa mapokezi makubwa Na mazuri kule tunakokwenda, maana hakika hatujui ni wakati gani Bwana Yesu anakuja. Ghafla kufumba na kufumbua tutajikuta hatupo. Je, utapokelewa? Mshike jirani yako mkono, mwambie utapokelewa. Mwambie umeandaa mapokezi? Umeandaa utajiri wa mbinguni? Tunakushukuru Mungu. Asante kwa sababu unapenda tufike kwako. Asante kwa sababu umetupa uhai, umetupa miili, umetupa fursa, umetupa nyakati, lakini umetupa na Injili ili tuitunze na kuitumia kubadilisha ulimwengu ulioharibika, ili ulimwengu ukujue wewe. Tunakusihi e Baba wa rehema, yule roho aliyekuwa ndani ya Yusufu akashuke ndani ya kanisa lako. Yule roho ambaye alikuwa ndani ya Yusufu akatuhekimishe. Ule ujasiri ambao ulikuwa ndani ya Yusufu hata kuikataa dhambi ukakae kwetu. Tuitunze Injili, tuitumie kuubadilisha ulimwengu kwa ajili ya kuyaishi yale maisha ambayo yatauvuta ulimwengu, kama vile Yusufu ambavyo alikabidhiwa vyote kwa ajili ya kile ambacho kilionekana ndani yake. Nasi Bwana, roho yule akae ndani yetu, atusaidie, atuhekimishe, tuwe wajasiri, maana ulimwengu umezungukwa na mambo mengi, na kati hayo mengi hayakushuhudii wewe. Utufanye kuwa nuru katikati ya kundi kubwa, japo sisi tu wachache. Neno lako likatuangazie. Watie watoto wako nguvu wanapoondoka wiki hii mahali hapa, wakaushuhudia ulimwengu kwa ajili ya nuru iliyoko ndani yao. Roho wako na nguvu yako ikatukalie sasa na milele. Amina.